Kuna mjadala nimeukuta katika mtandao wa Jamii Forums wenye kichwa cha habari kisemacho kwa nini Alikiba hapati ofa za matangazo ya makampuni makubwa kama Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba anajiita mtoto mtamu. Anasema nje ya muziki, biashara ya matangazo kwa makampuni makubwa imekuwa inalipa wasanii wengi, na hivi majuzi Diamond amevuta mkwanja wa bilioni 1 kukitangaza kinywaji cha Ufaransa cha Bel Air. Hii bilioni 1 sijui ameipata wapi huyu mtu. I'm not sure kama ni kweli amelipwa kiasi hiki na SNS haijathibitisha kuhusiana na hii figa. Nasoma kama alivyoandika. Lakini King Kiba hapati ofa za matangazo makubwa kwa nini? Hana mvuto au hana management nzuri inayomuunganisha na makampuni? Na kama hataki pesa ndogo kutoka makampuni, kwa nini bado anapiga show za bei rahisi kama vile Fiesta na kadhalika? Hayo ndiyo maoni ya huyu, ameuliza hilo. So nitakusomea maoni kadhaa kutoka kwa wanajamii Forums ambao kwa mfano huyu anaitwa Mableja anasema riziki mafungu 7, pengine lake bado tumwombee dua, lakini anahitaji extra connection. Halafu huyu hapa anasema nyota hana swaga, muonekano na mvuto wa kibiashara. Hebu wewe jaribu tu kumweka katika viatu vya Mondi in terms of hayo matangazo, kuanzia personality mpaka promotion, utahisi kabisa kwamba viatu si size yake na vitampwaya. Huyu anasema kila mtu ana target zake mkuu, ndio maana wewe saizi upo JF kujadili mafanikio ya Mondi, wakati mwenzako anawaza njia ya kuikomboa dunia. Kwa hiyo usilazimishe mfanano, pambana na hali yako. Huyu mwingine anasema mbona anapiga matangazo sana tu, kama ni mwangaliaji mzuri wa TV jaribu kuangalia Clouds, anaonekana sana kwenye matangazo ya Fiesta. Kuna moja wameenda kwenye shule fulani ya wasichana Arusha. Huyu anasema unamzungumzia Mondi alafu unasema Kiba. Unahitaji Kiba 22,000 wafikie mafanikio na kipaji cha Mondi. Kiba ni kama Ben Pol tu. Kwenye muziki Mondi ni Lissu, Alikiba ni kama Anthony Mavunde tu. Haya, huyu anasema Diamond maisha yake kama movie, ni brand tayari. Hapo anambeba Zari, Tifa na Nilan kwenye tangazo. So anayempa matangazo anajua hela itarudi tu. Huyu hapa anasema show off ndizo zinazompa matangazo. TV, Coca, Uber, Red Gold Tomato, Voda. Na watu wa marketing ndio wanapenda hizo show off, kwani ndizo zinatangaza bidhaa. Wewe angalia Diamond karanga zinavulika mtaani, vipaketi vyake vishakuwa kama uchafu, kwani zinanunulika sana. Mwisho Mondi anajua branding na hamna msanii anayemkaribia hata robo upande wa branding. Haya, huyu mwingine anasema unaambiwa kila dili la Diamond bilioni kadhaa, utazani wa wasibu na wake zake wamo humu humu. Hapo ndipo utaelewa wenye timu kwa nini mtoa mada umehoji kuhusu Kiba na sio Madee, Jux au Best Nasso, au kitoa Diamond msanii ni Kiba tu. Mnamkubali alafu mnamkataa, na hisi hamuelewi hata mfanye nini. Huyu anasema naona muziki umemshinda, unaenda kwenye endorsement. Mwaka jana kama unakumbuka, Alikiba akiwa SA alitia saini mikataba mikubwa 7, 7 major endorsement. Hebu jaribu kusearch, unaweza kuondoa ujinga wako. Hayo ndio mawazo ya wanajamii Forums. Nataka nisikie mawazo ya wana SNS. Hoja iko mezani hapo. Unahisi kwa nini Diamond ana matangazo ama endorsement nyingi zaidi kuliko Alikiba, ambaye kiukweli ukubwa wake Alikiba tunaufahamu jinsi ulivyo hapa Tanzania? Kwa nini hakuna makampuni makubwa kubwa hapa Tanzania ambayo yanamuendorse Alikiba katika matangazo mbalimbali? Tumekwishaona kwa mfano kama wasanii kama Weusi, Navy Kenzo, Mr Blue wamepata matangazo endorsements na makampuni kama Airtel na kadhalika. Ukimtoa Diamond, kwa nini Alikiba hapati matangazo ukilinganisha na ukubwa ambao anao hapa Tanzania? Tuzungumze, nataka nisikie maoni yako. Wewe unadhani hii inatokana na nini? Kumbuka pia kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili upate taarifa nyingi zaidi.